Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimesema kuwa kikifanikiwa kushinda uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu, serikali yake itahakikisha kuwa watumishi wa umma wanaohudumu katika mazingira magumu hususan vijijini wanalipwa mishahara ya juu zaidi kulingana na ugumu wa maeneo wanayofanya kazi. Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika kata ya Majimoto wilaya ya Mlele mkoani Katavi, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha CHAUMMA Salum Mwalimu amesema serikali yake ya CHAUMMA haitoruhusu tena matumizi ya maeneo ya kazi kama adhabu kwa watumishi wa umma. Msikize Salum Mwalimu akinadi sera zake akiwa katika mkoa wa Katavi na akiahidi makubwa kwa watumishi wa umma endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Natambua kuna watumishi wa umma, na leo kuna tabia nchi hii, kuna maeneo ukipelekwa ni kama adhabu, ikiwemo huku.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na Atamak 1.
Hakuna eneo litakalokuwa na adhabu. Kama mtumishi unafanya kazi kwenye mazingira magumu, lazima tuwe na package maalum ya watumishi wote wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu, mazingira ya mbali. Kwa sisi sote ni watumishi wa umma. Kwa nini aliye Ilala pale hana shida ya maji, hana shida barabara, hana shida ya mawasiliano, mshahara uwe sawa na mtumishi wa umma aliye Mlele? Kwa nini? Yaani kwa nini mshahara uwe sawa? Lazima tuwe na package maalum. Kupeleka watu pembezoni mwa nchi haiwezekani ikawa adhabu. Nataka niwaambie watumishi wa umma, serikali nitakayokwenda kuiongoza na kuisimamia, watumishi wa umma popote walipo, bila kujali mazingira ya kazi walionayo, hao wote, anayefanya kazi Mlele na anayefanya kazi Dar es Salaam, wote lazima wawe sawa na kila mmoja ajisikie furaha na amani. Hakuna eneo litakalokuwa la adhabu serikalini, halipo. Hakuna eneo kwamba eti leo tunamhamisha huyu tunampeleka kule kama adhabu. Hakuna adhabu. Ukipelekwa maeneo ya mbali ya pembezoni, elewa na kibahasha chako mwisho wa mwezi kitakuwa kinono kuliko anayefanya kazi mjini anayekula kiyoyozi hajui vumbi. Hao wote ni watumishi wa umma. Narudia tena, serikali nitakayokwenda kuiongoza nchi hii, hakuna eneo litakalokuwa na adhabu kwa watumishi wangu. Hakuna. Fanya kazi Mlele, utaishi maisha ambayo tutakufidia ugumu wa mazingira ulionayo Mlele, ili upate angalau na wewe kidogo nafuu kama alionayo anayefanya mjini kwenye kiyoyozi. Leo angalia mazingira ya hali ya hewa huku, unamleta mtumishi halafu mshahara wake ni sawa na wangazi yake hiyo hiyo aliye Kinondoni Dar es Salaam, aliye Arusha mjini, aliye Iringa mjini. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani yeye kula ananeemeka, huyu anazeeka tu. Haiwezekani. Hapata kuwepo na eneo kazi ambalo mtumishi akipelekwa ni sawa au karibia na adhabu kwenye eneo hilo. Watumishi wa umma wote lazima wawe na furaha na amani kwenye kulitumikia taifa lao. Hiyo ninawaambia, na wala msiwe na wasiwasi watumishi. Nawaomba sana.
Hii ni VOT Media, jina langu ni Beka Mloko. Usisahau kushare, kusubscribe na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.